Ukipewa mgunda na andazi unachagua nini? Ukipewa mgunda na andazi unachagua nini? Swali la pili, ukipewa washauri wa Fei na andazi unachagua nini? Ukipewa washauri wa Fei na andazi unachagua nini?
Naam bwana, hizo ni kauli mbili kutoka kwa afisa habari wa Yanga Ali Kamwe jana jijini Dar es Salaam akiwa katika hamasa za kuhamasisha wananchi kujitokeza kwa wingi katika kushangilia timu yao katika mchezo wa fainali ambao unatarajiwa kupigwa katika majira saa 10 katika dimba la Benjamin Mkapa katika fainali ya kombe la shirikisho dhidi ya USM Alger. Sasa kauli hizo mbili, ya kwanza ikimuhusu kocha Mgunda, ya pili ikimuhusu mchezaji Feisal Salum, zimeibua wadau wengi sana wa mpira wakisema kwamba ni moja kati ya kauli ambazo sio za kiungwana kutoka kwa afisa huyo wa habari, na kusema kwamba wengine kwenda mbali ni kwamba ameshusha thamani yake, yani ameshusha ile brand yake na amekosea kiukweli kutokana na kauli hizo mbili ambazo amezitoa za kuwafananisha mchezaji huyo Feisal Salum kama andazi pamoja na kumfananisha kocha Mgunda kwamba Mgunda na andazi atachagua andazi kama Mgunda hamna kitu. Kwa hiyo kauli hizo mbili zimewaibua sana wadau wengi wa michezo wakisema Ali Kamwe umekosa, tunaomba ujishushe. Na kutokana na hilo Ali Kamwe kulijua kupitia ukurasa wake wa Instagram, yeye ameamua kujishusha na kuomba radhi kwa kocha Mgunda kutokana na kauli hiyo ambayo amesema. Sasa Ali Kamwe kupitia ukurasa wake wa Instagram anasema hivi: kwa unyenyekevu mkubwa nichukue fursa hii kumuomba radhi kocha Juma Mgunda kwa kauli yangu niliyoitoa leo kwenye viwanja vya Zakhem jijini Dar es Salaam. Nikiri haikuwa kauli ya kiungwana na isiyo na heshima. Nafsi yangu inanisuta, nimekosa sana. Na waomba msamaha na wote mliokwazika kwa kauli yangu. Na waomba msamaha na wote niliowakwaza kwa kauli yangu. Mwisho wa kunukuu. Na hiyo ni statement ya afisa habari wa Yanga Ali Kamwe kwenda kwa kocha wa Simba Juma Mgunda akimuomba msamaha kutokana na kauli yake ambayo inasema hivi: kama yeye atapewa andazi na Juma Mgunda basi yeye atachagua andazi. Na kauli hiyo imewabua watu wengi wakisema kwamba ni kauli ambayo sio ya kiungwana. Kwa hiyo kwa kulitambua hilo, afisa habari huyo wa Yanga na si mwingine ni Ali Kamwe ameamua kuenda katika mitandao ya kijamii na kumuomba radhi kocha huyo Juma Mgunda kutokana na kauli hiyo aliyoitoa. Sasa sijajua kwa upande wa kauli ile ya mchezaji wa Feisal akisema akipewa washauri wa Feisal na andazi basi yeye atachagua andazi. Sasa sijajua kwa upande huo kwa sababu sijaona maelezo yake ya hiyo kauli kama ameomba msamaha. Lakini kwa upande mwingine kauli hiyo pia hata kituo kimoja cha redio cha EFM mchambuzi mmoja amesema sio kauli nzuri sana kwenda kwa, yani kama amemziaki washauri wale wa Feisal. Na washauri wa Feisal ikumbukwe ni moja kati ya pia mamake naye yupo. Kwa hiyo na yeye mwenyewe Feisal juzi alisema kwamba moja kati ya kitu ambacho kimemfanya kwenda kasi ni kuhusiana na mama yake kutukanwa sana. Kwa hiyo inaweza ikahusianishwa na hiyo kauli na ya afisa huyo habari wa Yanga Ali Kamwe na hicho kitendo. Kwa hiyo tusubiri tuone kama atamuomba radhi na mchezaji huyo Feisal au la. Kwa hiyo dondosha comment chini ya video hii kuhusiana na hizo kauli mbili ambazo amezisema huyo afisa habari wa Yanga na si mwingine Ali Kamwe kumuhusu kocha Mgunda na mwingine kumuhusu washauri wa Feisal. Lakini pia nikumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kama hujafanya hivyo. Pia unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kule Instagram tunatumia @onemaxtz, Facebook pia huku tunatumia @onemaxtz. Mpaka wakati mwingine, bye bye na asanteni sana, endeleeni kuwa hapa hapa OneMax Tz kwa update zaidi.